Katika kuadhimisha Siku ya Misitu Duniani inayofanyika kila ifikapo tarehe 21 mwezi Machi, wakuu wa taasisi mbalimbali nchini ikiwemo vyuo na shule wameshauriwa kuweka mkazo katika utunzaji wa miti inayopandwa na wadau ili kuliwezesha taifa kufikia lengo kusudiwa la kukabiliana na athari za mabadiliko ya Tabianchi.
Tunaiomba sana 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 wale ambao ni wasimamizi wa hizo taasisi ama walimu wahakikishe pia wao wanakuwa mstari wa mbele. Kwa mfano kwenye mashule kuna ile tabia ya walimu kukata miti, kukata fimbo. Kwa hiyo tunaombeni mtumie namna nzuri ambayo ya kuweza kulinda mazingira yetu kwa kuitunza miche hii ambayo tumepewa support kubwa na taasisi yetu TFS ili tuweze kufika pale tunapotamani kufika, kusema kwamba Tanzania ni ya kijani.
Ujumbe ambao tumeuleta leo ni kuelimisha, kuwapa elimu hawa wanafunzi wadogo kwamba wajue nini maana ya misitu, wajue faida ya mti, faida ya misitu kwenye mazingira yetu, kwa sababu hata theme ya mwaka huu inasema misitu ni afya. Kwa hiyo wanataka wajue kwamba misitu ina faida gani, inapunguza hewa ya carbon, inaleta oxygen, inaleta mvua kama hii ya leo ambayo inanyesha hapa. Kwa hiyo tunataka wajue umuhimu wa misitu. Tunaamini wao wakijua wanaweza kupeleka hata kwa familia zao na jamii nzima.
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki zoezi hilo katika shule ya msingi Ngorbob mkoani Arusha wanashauri jamii kuachana matumizi ya nishati ya mkaa ili kuepukana na ukataji holela wa miti.
Na washauri wanapokata miti waweze kukata na kupanda, sio wakate alafu wanaendelea kuacha hivyo hivyo. Inatusababishia pia uharibifu wa mazingira. Na pia kiujumla tunashauri tuache kutumia nishati ya kuni, kwa sababu ndio chanzo ambacho kinaweza kutusababishia uharibifu wa mazingira.
Wapande miti ambako sehemu kuna uwazi, kwa sababu miti inatuzuia. Kwa mfano kunapotokea vimbunga, miti inatuzuia na upepo, inazuia upepo, mapaa yetu hayazuiliwi na tunaishi salama kwa ajili ya miti.
Hali ya hewa imebadilika, lakini yote ni kutokana na kutokutunza mazingira, ukataji wa miti ovyo. Lakini sasa tunapopata fursa ya namna hii, basi tunaitumia sisi vizuri kuhamasisha wanafunzi kuitunza hii miti vizuri ili iweze kuleta basi mabadiliko katika nchi yetu.
Kutoka katika kijiji cha Ngorbob, kata ya Matevesi mkoani Arusha, Msagati Julius, Nguruka TV.